Mwisho wa siku, kile ambacho umepanga kukikamilisha, je, unakimaliza vizuri? Unakikamilisha vizuri kama ambavyo umepanga kukikamilisha? Kwa sababu kinachoangaliwa katika maisha ya mtu sio kule kuanza vizuri au sio kule kuendelea vizuri. Wanachoangalia vile vile ni umaliziaji wako. Katika maisha ya Sulemani tunaona ni mtu ambaye alianza vizuri kwa kumtegemea Mungu na akaendelea vizuri, akafanya mambo makubwa ambayo yaliishangaza dunia. Lakini mwishoni, baada ya kuwa mzee, tunaona akumalizia vizuri. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu kama nilivyozungumza katika session iliyopita, alitaka kumridhisha kila mtu. Na pale mtu anapotaka kumridhisha kila mtu, na unapokuwa na mahusiano na watu wengi na kila mtu unataka apate kitu fulani kutoka kwako, hii inaweza kukupelekea wewe usimalize vizuri kama ambavyo Sulemani hakumaliza vizuri. Kwa hiyo chochote kile ambacho tunakifanya tuhakikishe kwamba tunakikamilisha vizuri, kwa sababu mwisho wa siku watu wanaangalia huyu mtu amemaliziaje. Leo hii tukimzungumzia Suleiman, hatuwezi kuacha kumzungumzia kwa habari ya wanawake 1000 aliokuwa nao. Hatuwezi kuacha kuzungumzia madoadoa yake hayo, kwa sababu hakufanya vizuri. Kwa hiyo kinachoangaliwa wakati mwingine si namna unavyoanza, ni namna unavyomaliza, ni namna unavyohitimisha jambo lako ambalo unalifanya. Jambo lolote ambalo unalifanya, hakikisha kwamba unamaliza vizuri. Hii ni lesson kubwa pia ambayo tunajifunza katika maisha ya Suleiman.